Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Bongo nzito.
Pamoto.
Sasa kuna wadau hapa bwana, baada ya Tanasha Donna Oketch jana bwana kuwa ametuonesha kiuno chake jinsi ambavyo kilivyo laini Wanavyoyanyoga, akatoa mfano kwamba bwana kiuno kinapigwa hivi.
Wanavyoyanyonga. Mnaniongeaga sana.
Mtu mmoja akasemaje, da ndio maana Diamond alitulia kwa muda.
Alibidi kwanza afikirie.
Afikirie, kaka mbona mtoto vipi huyu?
Mbona wa moto?
Huyu mtoto vipi huyu?
Da.
Ndio maana akashtukia mpaka amekupiga mimba.
Da, hatari sana.
Kumbe kiuno kipo.
Mtoto ananyonga. Mtoto wa Kitanga huyu.
Sasa wakaja wakaweka bwana na video ya Hamisa bwana. Wakaweka na video ya Hamisa naye akinyonga. Mbona unacheka wangu?
Mimi nataka niwatetee hawa watu, nataka nimtetee Hamisa. Maana Hamisa.
Unataka kumtetea?
Hamisa.
Kwa sababu gani sasa mtetee?
Sasa ze pamoto.
Kwa kwani umeona ndo ameshindwa?
Sasa unaona Tanasha au Tanasha alikuwa amejipanga. Alafu Hamisa alikuwa anajaribishia. Lakini na yeye anayecheza hivyo naye anakuwa ameshajipanga.
Yaani mpaka kuja kuchukua video.
Ifike mbali.
Kwamba nichukue video.
Iende kimataifa zaidi. Kwamba kimataifa wajue kama kuna watu ambao wanacheza. Au
Yaani maana yake mpaka mtu kuja kumuona amechukuliwa video sio kwa bahati mbaya. Unajua kuna zile video za bahati mbaya, labda wako mtu yuko klabu, mtu yuko wapi, kama ambao Tanasha alikuwa anacheza pale na Mondi, alikuwa ajui hata kwamba kuna watu wanachukua video na nini Lakini mpaka kuja kuona mtu amechukua video, maana yake amejipanga
Kwa mwenye makusudi. Anacheza. Watu wako makini kwa ajili yangu. kwamba mimi nataka nionyeshe kwamba naweza haya mambo.
Sasa Hamisa hapo sasa. Wewe unasemaje?
Hamisa si aina ya wimbo. Unajua uenda Tanasha ngoma anayocheza inamruhusu kunyonga.
Ilikuwa kama kwa kangwasuma fulani.
Ka ngoma fulani hivi ka dance, yani lazima ukate mauno vya hatari. Na huyu hapa huyu Hamisa ngoma anayosikiliza inakuwa ni tofauti na ya Tanasha. Kwa hiyo uenda kwa wanasikiliza ngoma, wanacheza ngoma moja, ningeweza kutoa point kwamba hapa Tanasha kamfunika kwa sababu wote walikuwa wanacheza ngoma moja. Lakini hapa hivi unakuta hapa ni lege, huyu mwingine ni za kina Mbosso. Sasa unajikuta ni tofauti tofauti.
Kwa hapo viuno unasemaje lakini?
Tanasha kafunika. Tanasha wa moto. Tanasha kakamia show, yani nataka aonyeshe kwamba mimi ni wa moto.
Sasa ngoja tuwasomee comment hapa. Huyu hapa akaja akasema Donna au Mobeto. Huyu hapa akasema kwamba mimi sio timu Hamisa, ila tukiweka utimu pembeni Tanasha akojoa akalale. Mobeto kiuno laini kabisa.
Ni hatari.
Anasema tukiweka utimtimu pembeni, Mobeto kamfunika Hamisa.
Kamfunika mbali.
Kaka, eti Mobeto kamfunika Hamisa. Mobeto Kamfunika Tanasha.
kamfunika Tanasha.
Huyu hapa baada ya kusema kwamba Tanasha kakalishwa na Mobeto, yeye akasema naungana na wewe mpaka sijielewi huku, kwa sababu kwamba Tanasha hajui kuringa kama yuko gym vile.
Ndo ana mambo.
Eti jamaa, eti Tanasha hajui kuringa Vile.
kama yuko gym. Anafanya mazoezi.
Sasa kwamba inategemeana na nyimbo jamani. Tanasha yupo sawa. Na Hamisa pia ni mkali vile vile. Kwa sababu kwamba Donna kunywa bia na bili yangu na kuja kulipia mwenyewe. Anasema kwamba haya mazoezi umeyafanya yamekutoa sana. Hebu nione kile kikundi kilichosema kiuno kigumu kama maisha yenu. Njooni sasa mmuone mtoto wa watu kawaonesha. Anasema kiuno kimelegea. Anasema kwamba kiuno kimelegea, baki na maisha yenu magumu.
Da. Kwa maana yake mlikuwa mnamsema kwamba
ana kiuno kigumu kama maisha yetu. Anasema kwamba basi kiuno kimelegea, baki
na maisha yenu. Yeye ameshatoka kule kwenye maisha yenu.
Yeye ametoka kwenye maisha yenu magumu. Huyu hapa sasa baada ya kusema hivyo, hapo watu wakasema kwamba hamna kiuno hapo kwa Donna. Kwa sababu kwamba amejaribu jamani, tusio wanafiki. Kwa sababu kwamba kajaribu sawa, lakini sio kiuno. Kwa sababu kwamba na wewe ukule Pepsi na kuja kukulipia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wapi, yani kama tairi la gari limelegea linataka kuchomoka. Sasa kwamba Mobeto bwana, Tanasha anakatika utafikiri anakoboa mahindi.
Jamani, watu mbona
Kwenye comment watu mimi unajua ndio maana sikusema. Mimi ndio maana nikasema tukimbilie kwenye comment.
Kama watu wana maoni gani?
Unaona hapa Mobeto ndo anasema ameshinda.
Mobeto kashinda. Kwa maana aise.
Sasa kwamba Tanasha kama ana hasira vile.
Tanasha kakamia, yani unajua ndo ile kama Tanasha yani kama vile anashindanishwa kwamba kuna kitu fulani hivi na wewe utakuja baadaye. Yani kama vile ashajua kwamba video yangu tena kushindanishwa na watu wengine.
Ungaza kwamba yani kama vile anatufokea tumekula ada.
Jamani. Jamani, Tanasha kakamia show sana ise.
Huyu mwingine anasema kwamba Tanasha kama anabemenda.
Kubemenda sasa nafanyaje?
Kubemenda. Sikubemenda sikutokua.
Kubemenda Si ndio hivyo sasa, sasa imekuwaje za tena jamani?
Sikutokukua. Watu tunajua wanaweka tu kichochote ambacho kinaona Tanasha anabemenda.
Kitachoingia kichwani. Anabemenda.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mobeto ndo kashinda. Donna anatumia nguvu sana. Kiuno aga kiko hivyo.
Sio wataalamu wa viuno.
Tusikia wataalamu wa viuno. Sasa kwamba Donna anatumia nguvu sana. Lakini Mobeto ni kama vile
Anagusa kidogo.
Anagusa kidogo.
Mm.
Lakini mimi kiukweli mimi naona
Wewe upande wako sasa, wewe kama wewe, mimi sasa Tanasha ndo kaua. Wewe unamwona nani?
Binafsi mimi naweza nikasema hapa aliyeshinda hapa sijui kwa sababu kwamba viuno vigumu kama mabinti wa kule kwetu Kishumundu. Sasa kwamba tumuulize Diamond nani ana kiuno kirahisi?
Yeye ndo kutoa majibu. Kwa hata Zari mnaonaga anachezesha chezesha Monde anajua kwamba huyu hapa huwa mzito sana. Tanasha ni fundi.
Alafu unaweza kukuta sasa hutu tubinti ambaye ni twembamba labda unatuona ndo tufundi tu, kwa hiyo unaweza kukuta Zari ndo alikuwa kifuniko.
Yeah, ukuta Monde kwa mpaka anachanganyikiwa, anarusha mpaka juu ya ceiling board anashushwa chini keng. Fundi, mauno ya kutosha, mauno feni anaitwa.
Huyu sasa kwamba hauwezi ukalinganisha Muitaliano na mtoto wa Uswahilini hata siku moja. Tanasha 0 Hamisa 4. Sasa kwamba huwezi kumlinganisha
Italiano.
Mtoto wa Uswahilini.
Mtoto wa Uswahilini manake wa Uswahilini ni fundi. Kwa hiyo Tanasha 0 Misa 4.
Kabisa. Kwa sasa kwamba wote, lakini Tanasha amejaribu sana. Wakenya hatunaga kiuno kiepesi.
Kwa Wakenya wote wanajijua. Kwa hiyo mnataka kutuaminisha kwamba Anerlisa, mke wa Alikiba, wote ni wazito.
Huyu hapa akaja akasema wewe kama huna usiniingize mie. Toto la Mombasa utatuweza kweli?
Nasikia Mombasa wa moto. Mombasa ni hatari sana. Toto la Mombasa huwezi kulinganisha na watu wa Nairobi. Nairobi huko.
Huyu hapa anasema kwamba mwambie Bi Aisha aache kuharibu muda wake na aache kujisumbua kwa kiuno chake kigumu. Diamond hawezi kurudi nyuma tena, hata acheze uchi. Simba hana habari naye.
Mmeshamshendelea.
Habari naye
Mnajua, mna uhakika? Kwa sababu toka kipindi kile kwa anasema Monde aweza kumrudia Tanasha, ni mtoto aweza akaja Tanzania. Mbona sisi tumeshaona washaka wako fresh. Kwa shangaa Monde, mnajua wanaongeaje na Tanasha?
Sasa kwamba wote viuno vigumu kama maisha yangu tu. Kwa sababu kwamba mbona kama Hamisa ana kiuno kigumu hivi? Kwa sababu kwamba alipandisha nguo ndio kanimaliza kabisa. Kwamba alipandisha nguo ndio kanimaliza kabisa. Kwa sababu kwamba viuno vigumu kama maisha, kwamba kama mashine ya kusagia mahindi.
Jamani.
Mashine ya kusagia mahindi ndio aga ngumu.
Sijaelewa sasa mgumu gani?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.